Kwa jina naitwa Asma Juma, mkazi wa Mbande.
Kuna ripoti ambayo jana ilikuwa imetoka serikali kuhusu uamuzi waliochukua kwenye kesi yako dhidi ya hospitali ya Temeke, labda umeipata?
Sijaipata hiyo ripoti bado. Naisikia tu imetoka, lakini mimi sijaipata na wala sijaiona na wala sijaisoma na sijui ilivyo. Mimi wito wangu, yani naomba wito wangu viongozi wakubwa kama ananisikia, kama Rais Magufuli yupo ananisikia, kama Ummy, Waziri Ummy ambaye yeye ndo mwenye dhamana, kama ananisikia, ikiwa kama mwanamke mwenzangu anajua uchungu uko vipi, naomba alifuatilie swala hili, kwa sababu akisema aliache swala hili litakuwa haliishii kwangu, na kwangu mimi alikuanzia kwangu. Kuna wengi tu sana walotendewa, ila walikopo wanashindwa wapi waanzie. Sasa mimi kama mimi, Mungu amenipa upeo, nimepata bahati kunaniu kujitambua na kuenda sehemu husika kwenye vyombo vya habari kutoa habari ili wenzangu wananchi wengine kupata habari ya kusikia kutokana na swala hili. Basi wao kama serikali ambaye Ummy mwenye dhamana, yeye waziri mkuu mwenye dhamana, naomba alifuatilie, alifanyie kazi, kwa sababu mimi siwezi nikatoka huko nikakurupuka nikaongopa mimi mtoto mmoja. Nishajifungua Temeke hii chini ya mara mbili, nishajifungua Temeke, sijawahi kuzusha hivyo. Mimi nimeenda na vipimo vyangu na mwenye vipimo kakubali kwenye kikao, amekubali, ila mganga mkuu tu wa mkoa anawabeba wale, yani yeye yuko pamoja na wale, kwa sababu hata maswali mengine anawajibia, hata ya wale ambao waliofanyiwa, yule mama daktari ambaye alifanyia upasuaji alisubutu kusema uongo katika kikao. Alisema, aliulizwa hao ndio walikopo nao katika chumba cha upasuaji, alisema ndio hao nilikopo nao, ambao walikopo jumla ngapi? Watatu na yeye wanne. Kule katika upasuaji walikopo jumla sita. Ina maana wawili hawajakuja, wa kike na wa kiume. Nadhani hao ndio watakapo wamekuja kufuata mtoto, kwa sababu ingekopo kama hawajachukua wale mtoto hajawapa wale, angewataja pale katika kile kikao, lakini kwa sababu hakuwataja wale ndio walikuwa wamekuja akawapa mtoto wale pale. Lakini yule wa kipimo cha ultrasound ameongea, amesema, amethibitisha mbele ya mganga mkuu, amethibitisha kama mimi kanipiga ultrasound zote mara mbili na watoto mapacha. Lakini yule mganga mkuu alikuwa anataka kupotosha, yani anamfundisha ule uongo aseme uongo. Pili mwingine ambaye yule ya mganga nani daktari alonipokea anasema uongo, mimi nimeenda pale na ripoti iko kwenye karatasi. Yule mwenzie alomwita alikuja tena kunifanyia vipimo kale alivyonifanyia kipimo cha moyo kile ambacho kinaangalia mapigo ya moyo ya mtoto au ya watoto, kinaonyesha kama watoto wawili au vipi. Yule kathibitisha, ambaye Dr. Elisha akasema kabisa kama mimi nimempima nimeona ana watoto wawili, mmoja kakaa vibaya, mwingine kakaa vizuri, ndio sababu ilompelekea nini kufanya upasuaji. Yule mwenzie anapingana naye anasema oh, sababu ya kufanyia upasuaji sio hiyo, mapigo ya moyo ya mtoto alikopomia 70. Mara oh, sio sababu hiyo, sababu ya rekodi yake ya mimba ilikopo mbaya. Yani sababu tofauti, kila unapouliza maswali ukimbana hivi anakujibu, anabadilisha, yani anaongea vingine. Na mganga mkuu analitetea ile, mganga mkuu ambaye wa mkoa anaitetea. Na sio mara ya kwanza, kwa sababu mara hii mara ya pili ya kikao hiko. Mara ya kwanza kikao cha mwanzo paka mimi niko nalia kutokana aliko naongea uongo na kikao nikakisusia, kwa sababu niko naona kabisa anabezi, yani anajibu maswali ambaye sio mhusika, hakuwepo, yeye swala kapelekewa tu. Umeona? Kwa hiyo bado anajenga, ina maana bado anawatetea wale, siwezi jua na yeye katika umradi wa watoto anashiriki au nini, kwa sababu ushakuwa kama mradi haramu, watu wanalia kuibiwa watoto, na hili swala linajulikana mpaka hospitali kwenye ukikaa unaambiwa angalia mtoto wako vizuri, kuna wizi wa watoto. Kwa hiyo swala la kuwizi wa watoto nilipo. Kwa hiyo kama wao wanalifumbia macho, sawa, mimi nitashukuru Mungu mtoto nisipate, nashukuru Mungu, lakini bado kuna wengine wataendelea watoto wao kuchukuliwa, na huu utakopo mradi Tanzania hapa, mradi wa watoto, yani watu wanazaa, wanabeba mimba, watu wengine wanachukua, wanafanya biashara, wanauzia watu. Kwa hiyo huo mradi hautokufa, utakuwa kama madawa ya kulevya au bangi.
Ya mimi naitwa Jordan Jada Massive, ni ndugu lakini pia ni msemaji na ni mshauri wa familia ya Bwana Abubakari Juma pamoja na mke wake Asma. Alikuwa na ujauzito wa mapacha, lakini baadaye baada ya kuja kujifungua ikatokea sintofahamu ya kupewa mtoto mmoja na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni swala fulani ambalo tulilianzisha kwenye ngazi ya hospitali pale pale Temeke. Tulienda pale tukazungumza nao na kuna vikao kama viwili hivi vilifanyika, lakini bado mwafaka kuweza kutokea. Lakini kabla hata hivyo vikao, mimi niliwasiliana na Mheshimiwa Naibu Waziri Bwana Hamisi Kigwangalla Dokta, nikampa hii issue, lakini pia alikiri kuipata issue yangu mimi kupitia kwa mbunge Joseph Mbilinyi ambaye mimi niliwasiliana naye pia. Lakini kabla ya yote pia nilisha kuandika email kwa Mheshimiwa Waziri wa Afya Ummy Mwalimu, nikamwandikia, nikamkopi na Waziri Mkuu ndugu yetu Bwana Majaliwa, nikamkopi tena na Waziri wa Mambo ya Ndani Bwana Mwigulu nadhani, Ya Mwigulu Nchemba. Kwa sasa baada ya kufanya hivyo vitu vyote nikawa nasubiri feedback yao, lakini kwa bahati mbaya sikupata feedback kutoka kwa waziri wa afya Ummy Mwalimu, sikupata feedback kutoka kwa waziri wa mambo ya ndani, sikupata feedback kutoka kwa ya waziri mkuu Bwana Kassim Majaliwa. Kwa hiyo ndio ikanilazimu nimtafute Mheshimiwa Sugu, nikampigia, nikaongea naye, nikamtumia ile email ambayo niliwatumia waliowataja, akasema hebu nitumie email nione, nikamtumia. Kwa hiyo akaibidi kulifanyia follow up. Kwa hiyo alifanyia follow up na baada ya kama wiki moja nilipigiwa simu na Mheshimiwa Naibu Waziri, akaniambia bwana, kuna issue yangu ameipata kutoka kwa Mheshimiwa Sugu. Kwa hiyo akaniambia nimpe briefings kidogo, nikampa ilivyokuwa, akabasi nitumie kwenye message ili na mimi pia niwatumie watu ofisini kwangu niwaweze kuunda tume leo leo, na hiyo tume ikiwezekana ianze kazi mapema. Nikamwambia basi sawa. Nikamwambia kwamba siku ya Jumanne, kwa sababu niliongea naye kama Jumatatu tarehe 10 ya mwezi wa 4. Nikamwambia sisi tuna kikao Jumanne tarehe 11. Kwa maana hiyo akasema na hiyo tume itaanza kazi siku hiyo hiyo. Kwa hiyo nikamwambia itakuwa ni vizuri kwa sababu na sisi tutakuwa tuna kikao pale. Akasema sina tatizo. Nilipomtumia ile message, kilichofuata siku iliyofuata tukaenda kwenye kikao. Tumekaa kwenye kikao tukazungumza na mheshimiwa mganga mfawidhi, mganga mkuu hospitali Temeke Bwana Amani Malima, akakiri kupokea ugeni kutoka kwa Mheshimiwa Kigwangalla na akasema ni tume ambayo mheshimiwa ameiunda kuchunguza swala la Asma. Kwa hiyo akasema hiyo tume itafanya kazi, sio lazima ikoke kwenye kile kikao ambacho tulikuwa tunafanya, ila inajua jinsi gani itafanya kazi. Na yeye akasema atayafanyia kazi yale aliyoambiwa na Mheshimiwa Kigwangalla, na uamuzi ambao atauchukua atakokuwa ameupata kwenye hivyo vikao, yeye Bwana Amani Malima mganga mfawidhi wa Temeke atamwambia Mheshimiwa Kigwangalla hiyo taarifa nzima, alafu Mheshimiwa Kigwangalla ndiye atakayetupa sisi hiyo habari nzima, ni kwamba wameafikiana nini. Lakini tofauti na hapo haikuwa hivyo. Kwa hiyo baadaye tukaja baada ya kutokea sasa kwenye media zilikuja issue clouds, watu wa Mwananchi na wenyewe wakawa wanaandika. Baadaye kabisa tukaja kupigiwa simu na mganga mkuu wa mkoa Dr. Grace Magembe kwamba anahitaji kutuona sisi. Kwa hiyo tulienda tukaonana naye, tulifanya kikao cha kwanza, akikuisha kilivunjikia katikati baada ya kuwa na kutokuwa na maelewano kidogo. Lakini kafanya kikao cha pili na cha mwisho ilikuwa tarehe 27 mwezi wa uliopita. Yote katika kufanya alikuwa anatafuta ukweli kuhusu Bi Asma, lakini tunasikitika ni kwamba kwa upande wetu tunakuwa tunafanywa figisu. Unajua, ninachokiamini mimi ni kwamba sisi tunaituhumu hospitali ya Temeke. Hospitali ya Temeke iko chini ya uangalizi wa serikali, hospitali ya serikali, na watumishi ambao sisi tunawatuhumu ni watumishi wa serikali. Kwa maana hiyo automatically direct tunaituhumu serikali. Sasa ndiko pale ambako nadhani kuna ugumu wa kuonyesha ukweli halisi wa hili jambo, kwa sababu pengine linahusu serikali. Kwa sababu huyu ndugu yetu Asma alifanyia upasuaji, kuna vitu vingi vilifanyika, alibadilishwa madawa, mara alianza na upasuaji wa kawaida, akaekewa ile akapigwa sindano ya kuua chini, wanavyodawa kuanzia kwenye kitovu nadhani kushuka chini. Kwa wakati upasuaji unaanza alikuwa anauona, alikuwa anasikia kila kitu. Lakini baadaye akabadilishiwa dozi, akapigwa dozi ya kulala, kitu ambacho kwenye kikao cha tarehe 27 yule bwana, napenda kumuita bwana usingizi, mtaalamu wa usingizi, akasema kwamba yeye hakumwekea dawa ya kulala Asma, kwamba Asma alikuwa macho kuanzia mwanzo wa operation yake mpaka mwisho. Lakini sasa kuna vitu wanavyojichanganya na hawa, sijui labda ni kwamba wanauelewa mdogo hivi, sitaki kusema kwa zaidi, lakini ukiangalia kiapo alichosaini Asma cha kwenda kufanyia operation, unajua unapoenda kufanyia operation kuna karatasi unapewa kusaini kama kiapo kwamba in case kikitokea chochote basi ni ajali kazini, kitu kama hicho, nadhani unamaanisha hivyo. Ile kadi walomsainisha Asma inasema kabisa, mimi Asma Juma nakubali kuwekewa dawa ya usingizi. Ina maelezo mengi tu ikiwepo kwamba anakubali kuwekewa dawa ya usingizi ili kuweza kufanyiwa upasuaji wa kutolewa mtoto wake. Lakini mbaya zaidi, hicho kiapo hakuandika Asma kwa mkono wake. Aliandikiwa na mtu ambaye mpaka sasa hivi tumjui, lakini ni nesi alimwandikia. Ila yeye tu akapewa sehemu ya saini, na wakati ana sign ile sehemu, hayo maandishi sijui mimi Asma nani hayakuwepo. Kwa hiyo alipewa sehemu tu ambayo ni empty space akasign. Baadaye wale wauguzi sijui ni daktari sijui ni manesi wakaenda kumwandikia maneno pale juu, mimi Asma Juma na kubali sikuwekewa dawa ya usingizi, na wao wenyewe ndio wameandika dawa ya usingizi. Hivyo mpaka hicho kiapo kikakamilika. Kwa hiyo huko kote tulikokwenda ni kwamba wanajitahidi kuficha ukweli, kwa sababu waliahidi wataunda tume ya kuweza kufuatilia hili swala. Hakuna tume iliyoundwa. Hiyo tume ya Kigwangalla Niliambiwa na mganga mkuu wa mkoa Dr. Grace Magembe kwamba haikuweza kufanya kazi kwa sababu Mheshimiwa Kigwangalla alitoa maagizo kwa simu na serikali haifanyi kazi kwa simu, inafanya kazi kwa maandishi. Kwa hiyo walitarajia kwamba Mheshimiwa Naibu Waziri angetuma waraka mwingine kwa maandishi kusema hiyo tume ifanye kazi na yaipe, yani aiambie jinsi gani ya kufanya kazi, lakini hakufanya hivyo, kuona tume ilisimama katikati. Kitu cha pili cha kushangaza, ukitaka kujua, sijui ni mimi napenda zaidi kuisema serikali kwa sababu ya hiki kitu. Kwa mfano, mganga mkuu wa mkoa ni mwajiriwa wa serikali na ndio kapewa dhamana ya afya ya mkoa huu, kwa maana yeye anaiwakilisha nini serikali. Yeye anachokisema kwamba amehitimisha hili swala kwamba Bibi Asma hakuwa na watoto mapacha, kahitimisha kwa kufuata utaratibu gani? Kwanza hakukuwa na tume. Kitu cha pili, amefanya kikao kimoja tuseme ndio kilichokamilika. Alafu anakamilisheje uchunguzi wakati vile vipimo sahihi ambavyo vya Asma alitakiwa vionyeshwe kama ushahidi wao wamevificha? Kwa sababu vile vipimo vya ultrasound, zile picha, madaktari wa Temeke wanasema vilipotea, na vikao vya nyuma vyote walikiri kwamba vimepotea na ushahidi upo kwamba walikiri. Lakini kikao cha 27 wanakuja kusema kwamba vile vipimo tulimrudishia Asma. Kwa hiyo ina maana anajenga picha kwamba Asma ni mwendawazimu, kwamba anaficha vipimo vyake, walafu akadai mtoto ambaye hajamzaa. Yes, ina maana kwamba Asma ana matatizo ya akili, kitu ambacho sisi kama familia tunamjua Asma. Asma ni mtu timamu, hana tatizo la akili wala hajawahi kuugua akili. Umeelewa vizuri? Kitu kingine ambacho dada yetu Dr. Grace hajafanya vizuri, yani anavutia kamba upande wake, ni kwamba taarifa nyingi ambazo mara ya kwanza zilizungumzwa zinakuja kubadilishwa kwenye kikao kingine, na yeye anazichukua kama ni sehemu ya kuhitimisha, yani kwamba ni sehemu ya vielelezo ambavyo anavitumia kuhitimisha. Kwanza yeye mwenyewe amekiri kwamba kwenye uandishi wa documents za Asma toka anaanza kuandaa kliniki mpaka anajifungua, amegundua kuna mapungufu mengi sana kuanzia kliniki. Kagundua ile kadi ya Asma ilikuwa na mapungufu kwenye uandishi, na tumeona kuna sehemu zingine zimerukwa hazikujazwa taarifa za Asma. Hata pia alipokwenda Temeke alivyompokea, bado kuna taarifa za kukanganya kwenye yale makaratasi, ikiwepo kuna madaktari waliokiri kwamba walimwambia Asma ana mapacha na walikiri kwenye kikao. Tukawauliza, mlimwambia Asma ana mapacha kwa kuzingatia nini? Wakasema sisi tulimfanyia vipimo. Kuna kipimo kitaalamu kinaitwa fetal nini sijui heartbeat nini sijui, kinachopima mapigo ya mtoto na mama kwa ujumla. Wakakiri walitumia kile kipimo, na daktari anayekiri hivyo, daktari mmoja tu Elisha, akasema alitumia hiyo fetal beat nini sijui fetal heartbeat nini sijui kumpima mapigo ya moyo ambayo yalionyesha kwamba Asma alikuwa na mapacha, lakini akawa hana uhakika wa kutosha. Akapitia zile picha za ultrasound alizokuja nazo, ndipo akajiridhisha kwamba kile alichokiona baadaye kupima na kile ambacho kiko pale vinashabiana. Kwa hiyo akamthibitishia Asma. Akaja mtu mwingine akamthibitishia Asma na familia yake, yani akiwepo mume wake na mama mzazi wa Asma. Lakini baadaye anakuja anageuka. Baadaye wanakuja kukaa wanatunga story, wanasema kwamba tumefuatilia, tumejiridhisha. Unawezaje kujiridhisha kwa taarifa ambazo kwanza hazijatimia? Kwa sababu hizo taarifa ambazo anasema amezipitia ndizo anazokiri kwamba zina makosa. Kuna sehemu zimerukwa, kuna taarifa kibao hazijaandikwa. Sasa unatumiaje taarifa ambayo haijakamilika, iko incomplete, wewe kuja kufanya hitimisho la swala kama hili? Unatumieje taarifa za watu ambao wengine unakiri walitoa majibu yasiyokuwa sahihi, yani kwamba hawakuwa na uwezo au taaluma ya kutoa majibu yale? Unatumia tena majibu yao kwenda kuhitimisha swala hili, kitu ambacho unaona kabisa kwamba yani wanafanya sijui ni iteni uhuni, sijui ni kitu gani, lakini wao wanajua kitu wanachokifanya, wanajaribu kukopesha ukweli. Kwa sisi kama familia bado hatujaridhika na tumepanga tunazidi kuangalia jinsi gani ya kuweza kudai haki yetu. Tunajua ni vigumu kushindana na serikali kwa sababu hapa tunashindana na serikali. Tunashindana na serikali kwa sababu gani? Kama nilivyozungumza, ile ni hospitali ya Temeke, watumishi pia ni watumishi wa serikali. Hata hao wanaojifanya kwamba wanafuatilia na kuunda tume haziundwi pia ni watu wa serikali. Kwa mpaka sasa hivi ni serikali inashindana na sisi raia wake. Hatuna cha kufanya, lakini tunajaribu kuangalia njia zingine pia zitakazoweza kutusaidia mpaka tutakapona swali linaishia wapi.
Ya, katika vikao mlikuwa mnafanya, watu wote mlishirikishwa, labda unaweza kuwaeleza ni watu gani? Je, ile hospitali ambayo ilikuwa imempima dada Asma nao walikuwepo?
Watu wote walishirikishwa kuanzia kikao cha tarehe 27 mwezi wa 4, walikuja mpaka wale watu walioanza kumpima huyo wakati wa kliniki. Wakaitwa watu waliopiga picha za ultrasound, kituo kimoja cha binafsi kinaitwa Huruma kiko Mbande. Wakaitwa na watu walompokea Asma pale Temeke mpaka dakika za mwisho. Na katika kuzungumza Kila mtu alizungumza vile anavyovijua. Kuna wengine wanazungumza wanasema huyu kafundishwa kuzungumza, kwa sababu leo anazungumza hivi afu kesho au kesho kutwa kwa kingine anabadilisha na anakaa na kauli yake ya jana. Lakini kikubwa zaidi ni kwamba walipo, maana unajua hapa mtu muhimu alikuwa ni mtu wa ultrasound. Alivyohojiwa na akatoa maelezo yake, alikiri zaidi ya mara 5 mbele ya kamati. Tulikuwa tumekaa pale ni watu zaidi nadhani wanafika 30 na idadi na namba yao iko hapo. Akakiri kwamba alipiga picha mara ya kwanza vizuri, akaisoma vizuri na akatoa maelezo vizuri pasipo kukosea hata kitu. Na akamshauri Asma kwamba chukua haya majibu, rudisha kule alikokuambia uje upige, ili waweze kufuatilia kile ambacho kwenda kukijua. Lakini kwa bahati mbaya alivyorudisha majibu Asma kule hiyo zahanati alikuwa anafanya kliniki ambayo ni ya serikali pia, hawakuandika zile taarifa kwenye kadi yake, kwa sababu kwenye kadi kuna sehemu ya kuandika kama mjamzito ni ana watoto mapacha au hana watoto mapacha au ana matatizo fulani. Kwenye kadi iko sehemu za kuandika, hawakujaza hizo taarifa. Na ni kweli Asma alikuwa na mapacha. Hiyo ndio kauli ya mtu aliyepiga picha, na akamthibitishia mganga mkuu wa mkoa Dr. Grace Magembe mbele ya kikao cha watu wote, akasema hakuna njia ambavyo anaweza kusema tofauti na hapo, ila kama wanataka kumchaji kwamba hakupiga vizuri, basi wamletee ushahidi, wamwekee pale kwamba bwana, picha hizi hapo ulikosea, zichukue hatua zingine. Sasa picha hawezi kuzileta kwa sababu picha wanajua kweli zina mapacha na wameshazificha kwa sababu wanajua kitu walichokifanya. Kwa hiyo picha wanazo wao, ila wanalazimisha kwamba picha wamrudishie Asma. Wanaulizwa tu mlimrudishia Asma katika wakati gani, hawajui. Sasa mimi nilimrudishia muda gani ulimrudishia mimi sijui. Na kama mlimrudishia Asma, hawa madaktari wengine wa Temeke wanasema waliziona picha, wakaona kwamba kuna mapacha, waliziona kupitia wapi sasa? Kama nyinyi mlimrudishia Asma akaweka kwenye pochi lake, madaktari waliokuja kumtibu kwa mbeleni siku hiyo moja waliziona wapi hizo picha? Kwa hiyo walifungua mkoba wa Asma wakaenda kuziangalia, kitu ambacho hakipo.